Kwa kuku yeyote yule, awe chotara, awe kuku wa kisasa layers, au awe kuku wa kienyeji, ikifika miezi 4.5 anakuwa tayari anao uwezo wa kutaga, anaweza akakutagia. Sasa hapa kuna hizi kesi kuku kuchelewa kuanza kutaga. Unakuta kuku anaenda mpaka miezi labda 5 au 6 ndio anaanza kutaga. Kwa mfano kuku chotara au hawa wa kisasa unakuta anataga kwa yani mazao yake yanakuwa sio kama yale ambayo yanatarajiwa. Unakuta mtu labda ana kuku 100 anaokota labda tray moja kwa siku, au anataga chini ya kiwango. Na sehemu ambayo inakuwaga haijakaa vizuri sana inakuwaga ni eneo la namna ambavyo ulianza nao, uliwaanzishia mfumo wa utagaji. Sasa kwenye hii video ninataka nikupe vitu ambavyo ni muhimu kuvizingatia ili kuku wako wawahi kutaga. Video nilitengeneza jana hapa ilikuwa inahusiana na namna ya kuchanganya chakula cha kuku wanaotaga. Vyovyote vile utakavyokuwa na kanuni yako ya kuchanganya chakula cha kutaga, kama unaona inafanya kazi vizuri kwako, basi ni muhimu kuku wako wakifikisha miezi 3.5 uwaze kuwapa hicho chakula. Au kama unao uwezo, kama unanunua vyakula vya dukani, basi miezi 3.5 uanze kununua chakula cha layer mash. Sasa uzuri wa layer, chakula kile pia kinauzwa gharama ndogo. Kwa hiyo unaweza kuona vitu kama hivyo kinakupunguzia, pia kitakupunguzia budget hata ya kununua dukani. Ukiachana na hilo, pia labda mboga juu ili wao wanaruka wanazifikia, au kama unafuga hawa chotara, kama ulikuwa unawafungia ndani, basi waachie wawe wanapata eneo kubwa la kufanya ni kutembea, ili tu kuimarisha mwili wao, pia kupunguza mafuta mapema katika huo muda. Pia jambo jingine ambalo utalifanya hapa, wakifikisha miezi 4 watengenezee viota mapema kabisa. Hata kama sasa kuna hii issue mtu anasubiria mpaka kuku aanze kutaga ndio atengeneze viota, watengenezee mapema, afu viota viweke sehemu ya maficho. Kuku hawapendi kutaga sehemu ambayo kila mmoja anaweza akawaona, waweke sehemu ya maficho. Kwa hiyo wanavyokuwa wanaviona vile viota, basi vitawashawishi mapema waanze kutaga. Ikifikaga lile wiki la kwanza, kuku anakuwa anahangaika na struggle atage sehemu gani. Kwa hiyo kama haoni sehemu ya kutaga, bado inaweza ikamchelewesha yeye kufanya nini? Kutaga. Wape pia vyakula vya ziada kwenye ile miezi 3.5 kama vile mboga au majani. Ile pia itasaidia kuimarisha kiini, manake sasa hivi ushindani mkubwa uliopo kwenye mayai pia ni rangi ya kiini. Kwa hiyo ukiwapa majani au mboga za majani mapema, basi utakuwa unazalisha yai ambalo ni bora mapema kwa hao kuku. Kwa wale wafugaji wa chotara, ukifika huo umri wa miezi 3.5 mpaka 4, sasa 4, unahitaji kuweka uwiano mzuri wa majogoo bandani kwako. Manake kuweka namba sahihi ya majogoo kwa tetea wako. Na sasa utahitaji kupata jogoo ambaye anao uwezo wa kuwapanda hawa tetea ikifika miezi 4, ili asaidie kuwa stimulate ili waweze kuanza kutaga. Na unaweza ukatesti kwa kuwashika mgongoni, ukiwapelekea hivi mkono pale mgongoni utakuta anainama kama anataka kupandwa, basi ujue huyo tetea anakaribia kutaga, anahitaji jogoo. Kwa hiyo itatakiwa umpelekee jogoo kwa wale ambao wanafuga kuku wa kienyeji na wale ambao wanafuga chotara. Lakini kwa kuku wa kisasa ambao wanazalisha mayai ambayo hayajarutubishwa, basi utaachana na hilo.